Na makofi mengi ya shangwe, haleluya. Amen. Naomba uketi katika kiti chako cha muujiza, ukae katika uwepo wa Mungu wetu usiku huu wa leo. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Kazi yenu ni njema na ya baraka sana, na namshukuru Mungu sana kwa utume wenu. Mungu awatunze na kuwabariki. Wapendwa mabibi na mabwana, ninayo heshima na kunyenyekea sana mbele za uso mtakatifu wa Mungu kuwakaribisha ninyi nyote katika nyumba ya Bwana, ninyi mliopata nafasi ya kuwepo hapa katika ibada ya Evening Glory, lakini wale ndugu zetu wanaoabudu nasi online, wanaoabudu pamoja nasi kwa njia ya radio hii ni Kwaresma. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Ninawakaribisha sana nyumbani mwa Bwana. Kwa neema ya Mungu tumepata jioni nyingine ya kuendelea na shule yetu, kuendelea na darasa maalum sana, na ninajua Mungu atatuhudumia katika darasa hili na katika shule hii ambayo tumeianza katika majira haya ya Kwaresma. Bwana asifiwe. Kwa mabibi na mabwana, ninaomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 17 mstari wa 28 mpaka wa 33. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 17 mstari wa 28 mpaka wa 33. Chukua dayari yako pamoja na Biblia kama una Biblia ya kwako tafadhali. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 17 mstari wa 28 mpaka wa 33. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Je, si neno kubwa hilo? Si neno kubwa hilo? Mstari wa 30. Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile. Naye akageuka ili kuelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Nitakwenda, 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 nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu. Huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Huwezi. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu wa rehema, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mfalme wa wafalme, uliyesema tokea zamani kwa vinywa vya manabii na hata sasa ungali ukisema na watu wako, usiyenyamaza. Mungu wa ajabu, unayeishi, unayemiliki na kutawala, pokea sifa na utukufu na heshima, mfalme wa amani.
Sasa e Bwana, ujitwalie utukufu katika jioni ya leo na usiku huu, upende kusema na watoto wako e Bwana Yehova Mfalme, ukaseme katika hekima na maarifa na ufahamu na utashi, kiwango cha sisi kuelewa kile unachopenda kuzungumza nasi. Na saa imefika na sasa ipo, ulitukuze jina lako, useme na kanisa lako waziwazi sasa na daima, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, jioni hii ya leo tunaendelea na semina yetu ya neno la Kwaresma, na leo ni siku ya 30 katika mfululizo wa mafungo yetu, na katika shule hii ya uponyaji, The School of Healing, tuna semina yetu ya neno la Kwaresma yenye neno kuu linalotuongoza katika kitabu cha Luka ule mlango wa 15 mstari wa 18. Biblia inasema, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Nitakwenda, neno nitakwenda. Na tunaangalia juu ya nitakwenda kibiblia, lakini pia tuna neno la kutoka kitabu cha Isaya ule mlango wa 6 mstari wa 8. Biblia inasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Na tunaangalia theolojia ya maudhui ya Kwaresma pale Yesu anapobeba msalaba na kuondoka na kuacha enzi mbinguni akisema, nitakwenda, I will go, nitakwenda niwafungue watu hawa katika vifungo, katika taabu, katika misiba na maisha ya taabu. Wapendwa mabibi na mabwana, tunaendelea na neno la Mungu jioni hii ya leo. Kwa muda wetu tunataka kusonga na kichwa cha somo kinachotuongoza jioni hii kinasema hivi: nitakwenda, I will go, nitakwenda. Na hapa tunaangalia juu ya nitakwenda ya Daudi. Na katika kuangalia juu ya nitakwenda ya Daudi, Daudi aliposema nitakwenda nipigane na Mfilisti huyu, nitakwenda nipigane na Mfilisti huyu, mimi nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Tunaangalia juu ya falsafa ya maisha ya kawaida na neno ambalo falsafa ambayo tunataka kuiangalia, na tunataka kuangalia juu ya self-doubt, kujionea shaka. Hiyo ni falsafa ambayo tunataka kujifunza kutokana na somo ambalo tumesoma hapa, kujionea shaka, self-doubt. Self-doubt, kujionea shaka au mashaka ya ndani au mashaka binafsi. Ni falsafa iliyobeba maisha ya mtu, na kama nilivyofundisha asubuhi, hii ni falsafa iliyo katika branch ya psychology au tawi la saikolojia linaloshambulia. Tunaposema self doubt ni tawi la saikolojia linaloshambulia sehemu nne za uwezo wa mtu. Self doubt ni tawi la kisaikolojia linaloshambulia sehemu nne za uwezo wa mtu. Kwanza, self growth, ukuaji, self growth, ukuaji wa ndani ambao wakati mwingine ni lazima sana mtu kuwa nayo personal development, ukuaji wa ndani. Alafu tunazungumza juu ya self worth. Hiyo self worth ni thamani, mtu kujiona thamani yake na kufahamu thamani na kupanda value, ku add value, mtu kuongezeka katika thamani kwenye maisha ya kwake. Lakini pia tunazungumza juu ya self esteem. Self esteem tunamaanisha juu ya heshima na uwezo wa ndani, yaani mtu ambaye anasema mimi ningeweza kukujibu lakini najiheshimu, siwezi kufanya vitu kama hivyo, au najiheshimu, siwezi kuvaa nguo kama hizi hapa. Alafu na self confidence. Self confidence ambayo ni uwezo binafsi wa kujiamini binafsi.
Na hapa tunazungumza juu ya a positive view of yourself, yaani mtazamo chanya wa kwako wewe mwenyewe. Na ninawashukuru sana ndugu zetu wa Tehama kwa kuniwekea hivi. Na hebu acha kidogo, kuna watu ambao wanaendelea kuchukua noti hapo. Unajua ni vizuri sana hili darasa na hii shule. Hata kama tulikimbia saikolojia huko shuleni na vyuoni, lakini angalau ukija kanisani unakutana na tipu za psychology zinazoweza kukusaidia. Na huu ni utu wa mtu. Haya mambo manne ni ya muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Na hayo mashaka binafsi yana tabia ya kushambulia hizo sehemu nne za uwezo wa mtu, kama ambavyo nilifundisha asubuhi, na sina haja ya kurudia hapa. Lakini sasa nataka kuzungumzia kidogo juu ya mashaka binafsi kutoka katika ngazi ya familia. Asubuhi niligusia kidogo, na jioni hii ya leo nitaendelea tena kidogo. Daudi alisema nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Nitakwenda. Haina tofauti na wewe ambavyo umeamua kwamba kuna changamoto fulani ambayo unaiendea. Ninaamua kwenda shule hata kama sina ada ya chuo, lakini mimi najaza fomu. Lakini mimi natazamia kufanya hivi na hivi na hivi kwenye maisha ya kwako. Ninaamua kwenda kumtumikia Mungu, pengine kuwa mwinjilisti wa kimataifa, mhubiri wa kimataifa, walimu wa neno la Mungu, mchungaji mwenye ushawishi na mwenye neema ya kufikia ulimwengu. Ninataka kuwa muombaji na nataka kuwa mwimbaji. Kuna challenge fulani ambayo una face. Nataka kuingia studio, kutoa mpaka albamu yangu ikamilike, itagharimu kwenye milioni 10, lakini sina jero, even jero, sina hata shilingi 500, na Waswahili wa hapa Dar es Salaam wanasema sina hata buku, lakini nataka kwenda mahali fulani. Nafasi haitoshi nizungumze juu ya wafanyabiashara. Una ndoto kubwa ya kufanya mambo, lakini nothing, kitu ulicho nacho hakiwezi kufikia kulingana na yale malengo. Sasa Daudi, very young boy, kijana mdogo, lakini Mfilisti ni jitu kubwa, pande la miraba 4, halafu ameshawatishia wanajeshi waliosoma. Kaka zake tu watatu wako pale ambao ni Eliabu, Abinadabu pamoja na Shama, brother zake, yani mabro zake wako pale, ni wanajeshi, wamechafukwa, wameenda Monduli, wamefuliwa vibaya mno, wametoka huko wana uchungu, lakini wamekutana na Goliati, wenyewe wamesaluti, wameinua mikono juu, wanajua mbinu zote za kijeshi. Sauli ni jemedari wa jeshi, mpiganaji. Yeye binafsi ameshindwa kupambana na Mfilisti, lakini Daudi anakuja na neno hili la maamuzi ya ndani. Nilishasema tena, hii ni divine decision, maamuzi ya kimungu. Anasema nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu, jambo ambalo mabraza wako wameshindwa, masista zako wameshindwa, baba zako wameshindwa, ndugu zako wameshindwa, watu wenye elimu kuliko wewe pengine wameshindwa, watu waliokutangulia kwa vyeo wameshindwa, lakini wewe unasema I will go, nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Hii ni challenge. Na jioni ya leo tunaangalia sasa Daudi alipotamka hilo neno, alitamka with confidence. Ndani yake yuko full kabisa katika haya mambo manne. Ndani yake alikuwa ana kila kitu ambacho kimekamilika kisaikolojia. Na hapa nazungumza falsafa pana na falsafa ya muhimu sana. Ukisikia kitu tunachokiita wajasiriamali, mjasiriamali, ujasiri wa kufanya mambo, ndio hichi kitu ambacho nazungumza hapa. Na pengine hata nafasi hainitoshi kuweza kuzungumza sawasawa ukaweza ukaelewa kile kitu ambacho ninaongea, lakini nitakupa nafasi pengine ya kufanya field. Jaribu kuangalia uweze kuona namna ambavyo unapohamua kufanya mambo kwenye maisha ya kwako, ujue kabisa kama hautaweza kupambana na mashaka binafsi, au kama hutaacha kujionea shaka, uwe na hakika wakati mwingine kuna mambo ambayo hayawezi kutokea kwenye maisha ya kwako. Ndio maana kuna watu wengi wanazaliwa mpaka wanakufa, Wale niliosema ana mwanamimba, yani kila siku yeye anasema nitafanya hiki, nitafanya hiki, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu unaisha, mwaka huu, mwaka huu unaisha. Ndio ile Waswahili wanasema kesho kesho ya manyani. Yaani nyani akinyeshewa mvua usiku anasema kesho ngama kukocha ngame, yani kesho asubuhi naenda kukata miti na mimi najenga nyumba. Mambo ya kunyeshewa usiku kucha mpaka asubuhi. Mvua ikiisha nyani hakumbuki tena habari ya kujenga nyumba mpaka kesho. Nyani hajawahi kujenga nyumba na ananyeshewa usiku, na nyani hapendi mvua na ananyeshewa usiku na mchana. Akisema hii mvua ya leo ikiisha, kesho nitaanza kazi ya kujenga nyumba. Huu upuuzi wa kunyeshewa namna hii, kwani na mimi sina mikono? Mbona na mimi nafanana na watu? Kwa nini watu wana nyumba mimi? Kesho ukienda kwenye zoo ya nyani hujawahi kukuta nyani amejenga nyumba mpaka hivyo. Kwa nini? Ndio matatizo ya self-doubt. Akiamka asubuhi anajionea mashaka, anasema no, ya kazi gani? Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema vitu ambavyo kiukweli ni falsafa ambayo itakusaidia pengine kwenye maisha yako kuelewa kwa nini unashindwa kuanzisha mambo mengi, kwa nini unashindwa kwenda kwenye kuanzisha mambo ya kwako, na how to start your impossible, how to start your impossible. Namna gani unaweza ukaanza kufanya vitu vile ambavyo wakati mwingine ni vigumu kwako? Ni pale utakapoondoa self-doubt, unapoondoa kujionea shaka. Sasa Daudi aliposema tu kwamba anapigana na Mfilisti huyu, from the family yakajengwa mashaka. Kaka yake akaanza kumgombeza Eliabu ambaye ni firstborn, kamwambia nakujua una kiburi, ninakujua na umekuja hapa kuangalia vita na moyo wako ni mbaya. Tena akagusa moyo wa Daudi. Wakati Samueli alipotumwa aende akampake Daudi mafuta, Mungu alimwambia nenda katika nyumba ya Yese, maana nimemuona huko mtoto wa Jese mmoja mwenye moyo safi, na moyo wangu umependezwa naye. Moyo wa Mungu umeona moyo wa Daudi kwamba ni moyo wa dhati. Moyo wa Eliabu unamuona Daudi ya kwamba ana moyo mbaya au roho mbaya, which is wrong. Huku ni kushambulia career development ya mtu. Na kuna watu ambao wameshambuliwa from the family. Familia tulizotoka zinatofautiana tofautiana, lakini kimsingi familia za Kiafrika we are the same. Familia za Kiafrika tuko pamoja. Na unaweza kukuta kwamba uwezo ulioko ndani ya mtoto unaanza kushambuliwa from beginning, na huyo mtoto anashindwa kuendelea mahali ambako yupo. Kama Daudi anapata mashambulizi kutoka kwa kaka yake kwa kiwango kikubwa sana cha maneno magumu. Najua kiburi chako na ninajua moyo wako mbaya, na umekuja kuviangalia vita. You are not responsible. Umeacha familia nyumbani na kondoo, haukai nyumbani kufanya kazi za nyumbani, unakuja hapa kutusani. Kwanza hasira aliyokuwa anamshambulia nayo ni kwa vile Daudi alisikia Mfilisti akitukana na wakakimbia wote. Manake walikimbia wote mpaka Daudi aliwaletea mahindi ya kukaanga na bisi na jibini. Ikabidi Daudi akawape walinzi wanaolinda getini, wale wanamgambo wanaolinda getini. Alafu akaenda akakuta midude imechafuka nyota, lakini inatimua vibaya mno. Kwa hiyo pia alikuwa anamshambulia kwa hasira na chuki binafsi, ya kumwambia najua uovu wako na tabia yako na jinsi ulivyokuja hapa, wewe ni mshari, umekuja kuangalia vita, lakini sio kitu kingine kilichokuleta hapa, huna maana na umeacha kazi za nyumbani. Sasa jamani, tuende taratibu. Tunapogombeza watoto nyumbani, ninaomba wagombeze katika misingi ya kulea kitu kilichoko ndani yake. Hata kama ame short circuit. Sio rahisi kwa Afrika. Najaribu kujiongelesha tu. Hata kama ameshoti friji ikaungua, kabla ya adhabu kubwa namna hiyo, umwelekeze basi angalau kwanza uone alikuwa anataka kucreate nini mpaka amefikia hiyo hatua ambayo ameenda kusababisha friji ikaungua. Najiongelesha tu. Bora mcheke. Maanake kwanza hapo ni kibao cha kutosha na vipigo vya kueleweka, na anaweza akawa ameshavimba, ameshapata ngeu, Na unachukua kwanza zile barafu kwenye friji, unaanza kumkanda nazo, alafu unamwambia angalia umeunguza friji. Na sina hela mama yako na nini na nini na nini. Alafu wale wamama ambao wanatempa, yani unajua kuna wamama ambao wana uchungu na waume zao. Alafu balani kwamba umezaa mtoto anafanana na baba yake. Kwa hiyo ukikasirika kwa ajili ya baba yake, ukija ukamuona mtoto mpumbafu na unafanana na babako, huna adabu, utakuja kuwa kama babako anavyonitesa na wewe. Kwa hiyo unakuta unashambulia mtoto anapigwa kwa sababu ya babake. Mimi kuna mchungaji mmoja rafiki yangu, baba yake aliwaacha wako 9, akaenda akaoa mwanamke mwingine, akahamia kwa yule mama. Sasa yule rafiki yangu mchungaji, yeye ni wa kwanza kwao kuzaliwa. Ananihadithia, ananiambia katika maisha yangu sitakaa nije kusahau kipigo ambacho mama yangu aliwahi kunipiga siku hiyo. Sasa mama, mtoto alikosa tu kidogo, sio alichelewa kwenye maji, si kitu gani? Yaani viasira vya ovyo ovyo tu. Lakini kwa sababu ana uchungu wa kuachwa na ana matatizo nyumbani, wanafanya vibarua, wanachoma mkaa, wanabeba mizigo ya watu kupeleka sokoni ili wale. Watoto wako 9 na yule ni first born na ngoma inafanana na babake kwa sura. Hey. Amekosea kidogo, mama akaenda akatafuta kamba akamfungia kwenye mti. Yaani aliniambia mama alinipiga masaa 7, yani 7 hours non stop. Bakora zinaisha, bakora zinaisha. Sasa anasema mwisho nikawa sugu, nikawa baridi. Lakini akaniambia tena wewe ni mgumu kama baba yako. Yaani alivyoacha kulia ndio akakasirika. Sasa kilichotokea anasema sintaka, alimnunulia shangazi yake gari. Hata kaa sahau shangazi yake, amejitokea sio ametokea wapi? Amepita, mamake amepiga na bakora zimeisha. Ngoma imeenda kuchukua mchi chumba. Mchi wa kutwangia. Ametoka nao hivi anataka kupasua kile kichwa. Ndio shangazi akamshikilia juu. Na kwa nini? Akimwangalia mtoto anaona baba yake, hata akipiga akitabasamu, baba akilia, hey, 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 hey. Mama hataki kuona huo ujinga. Kwa hataki kuona hiyo sura. Na ana majuto sijui ilitoka wapi na wewe unaonekana utakuja kuwa kama babako. Sasa hayo mashambulizi, usipigwe na mama akiwa na hasira ya baba na unafanana naye. Na kuna wengine ni picha. Hebu punga mkono pamoja na mimi hapa. Yaani kuna wengine ni kama vitenge vya Mbagala. Kopi kwa kopi, kama kanga ya urafiki na baba yake. Alafu una uchungu sasa. Kwa hiyo unajikuta saa zote unamsemesha mtoto. Umeolewa na mwanaume loser pengine kwa mfano. Unajua wanaume hatulingani. Kuna wengine lazima tuende hivyo hivyo. Yaani kama vidole hivi havilingani hivyo hivyo. Na Mungu anapangaga hivyo hivyo. Yaani alivyokufanya wewe kuwa mwepesi, unavyopiga kazi mamangu kama bodaboda, basi tuna mzigo wako mzito hapo pembeni na Mungu amekupa injini zote za kuvuta hiyo semitrela. Unapanda mlima wa Sekenke kama huelewi yani. Hebu punga mkono pamoja. Kwani tusiseme jamani? Si tuko hapa, si tunajua, si ndio maisha yetu? Kama si wewe, siangalie kuanzia kaka yako, dada yako, wote. Unaonaje kwa mfano? Sampuli za hivyo. Hii ngoma imefungiwa engine, inaweza kubeba semitrela na inakokota na nyingine hapo nyuma, na inabeba inapanda mlima Sekenke, inapanda huo mlima wa kwenda Iringa wapi pale? Kitonga, kama vile inashuka wala haisikii chochote. Alafu kuna mwanaume yuko huko nyuma, yeye raha leo na bembe. Halo. Na Mungu amepanga hivyo. Na Mungu amepanga hivyo. Na wanaume ambao ni pancho, wanaofanya kazi sana, na wenyewe wana kiumbe mzito wanakokota hapo mbele. Taratibu. Kuna bembea raha leo. Haina habari hiyo ngoma. Mungu huyu. Tukifika mbinguni tutaulizana tu. Haleluya. Na Mungu alijua hiyo ni size yako. Alafu ninapendaga ile pambio la ule wimbo wa harusi. Ni chaguo la.
Sijui huyo mtu aliimba aliimbaje. Hebu nisaidie hiyo chorus eti eh? Hilo ni chaguo lako, si ndio bwana? Kuna mistari huku duniani, ngoja ninywe maji kwanza. Halo. Unajisikiaje kwa mfano? Kwa hiyo wapendwa wa bibi na mabwana, tunapozungumza juu ya self-doubting, mambo ambayo wakati mwingine anaweza akakuletea mashaka binafsi yanatokana from the family. Namna gani ambavyo kutoka kwenye familia tunaweza tukawanecha, tukawalea, tukawaona watoto wetu, na Mungu akatusaidia kuwaona wao na keria yao na kuwasaidia kufikia kwenye malengo ambayo wanapaswa kufika. Kwa hiyo Daudi akapata hiyo shida ambayo pia watu walio wengi wameipata na umri mdogo. Kuna mtu ambaye aliwahi kufanyiwa ukatili, na kama asingeweza kushika kile alichokuwa nacho, angeweza akabadilika na akawa kitu kingine. Ni Yusufu. Alipoota ndoto akawaeleza baba na mama na ndugu zake, walimkemea on the spot, ili jambo haliwezekana. Jua na mwezi na nyota zije kukusujudia. Yaani mimi na baba yako na mama yako na ndugu zako tuje kukusujudia wewe? How? Ndoto ya namna gani? Wakamkemea pale pale on the spot. Lakini si hivyo tu peke yake, wakatengeneza chuki itakayosababisha kuleta self-doubt, itakayosababisha ajionee shaka ndani yake. Kwa hiyo from the family kuna vitu ambavyo ungeweza ukafikiri ya kwamba usipoangalia vizuri vinaweza vikakutoa kwenye malengo ambayo ulikusudia uende. Na mimi niliwaambia kujionea shaka ni jambo kubwa sana ambalo nazungumza hapa, na ni tatizo kwa watu walio wengi ambao wamefika mahali wakajionea shaka wao wenyewe. Lakini pia walipomuuza kikatili na kumvua nguo, wakamuuza kikatili, wakamuuza uchi ndugu zake kwa mikono yao. Ule ni ukatili mkubwa sana kufanyiwa na ndugu na familia. Angeweza akaondoka hapo akapiga bangi vibaya mno. Kwani watu wengine wanaharibikaje? Watu wengi ambao tunaozungumza nao kuwasaidia kuacha bangi, madawa ya kulevya na wengine waliojiingiza kwenye uchangudoa na tabia mbaya, ni wengi wao wamepata shida kwenye familia, wamepata mashaka binafsi kutoka kwenye familia, wamejionea shaka kutoka nyumbani. Kila nyumba yenye ugomvi mkubwa na malumbano ya ndoa na hata yale makelele ya baba na mama wanapopambana na kupigana mbele za watoto, hawa ndio mara nyingi matokeo yake. Mara nyingi watoto tunaowahudumia, mara nyingi vijana wengi walioharibiwa na madawa ya kulevya na bangi wanatoka kwenye hizi familia ambazo zina fighting family, ambako wanapambana. Ukiona mtoto amekaa kwenye nyumba ya mapambano ya wazazi wanagombana, wanapigana mpaka wanatoana ngeu na damu, na bado huyo mtoto akabakia kuwa mtoto, ni neema kubwa sana. Wakati mwingine hata unashangaa ya kwamba wanakuwa kuwaje wakabakia katika mazingira yaliyo ya baraka. Kwa hiyo Daudi akamwambia Eliabu, hilo sio neno gumu, si neno kubwa, eh? Neno gani hilo ulilosema? Sasa Daudi akasema si neno gumu hilo ulilosema. Sasa mimi nataka ni kuombe tu kwanza, wewe binafsi, mbali na mtoto wako, wewe binafsi, ikiwa kuna neno gumu from your family unalolikumbuka ambalo kabisa unaona linatembea na wewe na umeliangalia hilo neno gumu? Maneno tangu unazaliwa mpaka unakuwa mkubwa, unaweza ukawa umeshatamkiwa maneno mengi sana kwenye maisha ya kawaida, kwenye familia za Kiafrika. Lakini mimi nazungumzia neno gumu ambalo Daudi anasema, je, hili si neno gumu? Neno gumu ambalo limesababisha utasa, ukame, ukaufu, jangwa, limezuia career development yako. Namna gani unaweza kupanda, kukua na kuongezeka katika maisha ya kwako ya kawaida? Hilo neno gumu. Hilo neno gumu ni lipi? Ni neno gani gumu ambalo naona kwako limekuwekea lockdown? Na unakaa unasema hata shangazi yangu na tuzungumze taratibu. Tuna mambo mengi mazuri. Tuna wasomi kwenye familia zetu. Tuna wachungaji, tuna mapadri, tuna maprofesa, tuna mawaziri, tuna wanasiasa wakubwa tu kwenye familia zetu. Lakini cha ajabu kwenye familia za Kiafrika, huwezi kukuta mama akisema wewe utakuja kuwa profesa kama anko wako. I like it. You did good. Utakuja kuwa jaji kama mdogo wangu alivyo jaji. Yaani kama mama yako mdogo. Lakini Waafrika walio wengi, wewe utakuja kula ugoro kama bibi yako. Utakuja wewe ni unaumbea, una kidomodomo kama shangazi zako. Nakwambia shangazi yako kasutwa na wewe utasutwa. Lakini shangazi anayekaa Marekani, shangazi mfanyabiashara mkubwa, umwambie mtoto wako, oh my God, I see you look like your auntie. No way, you are going to become a billionaire tomorrow. Kesho unakwenda kuwa bilionea kwa namna shangazi yako alivyo. Utatafuta yule anayekunywa ugoro ndio utakuwa unamfananishia na mtoto wako. That is the African type of life, which is very wrong. Una wadogo zako wanasoma. Juzi kuna mwanangu mmoja nimemsomesha master's degree. Sasa tukawa kwenye sala ya jioni kwenye familia yao, nilikaribishwa jioni, tukamwomba kijana mdogo aombe. Kijana mdogo tu, nafikiri alikuwa kama ni chekechea, hata darasa la kwanza hajaenda. Unajua katika sala yake akaomba. Sasa ilikuwa ni graduation na yule babake mdogo amevaa lile joho la graduation ya master's degree. Na mimi nilikuwa pale, tumekata keki, tunaenda kwenye chakula, tukamwambia yule mtoto mdogo aombe. Akaomba. Unajua maombi aliomba, sema Mungu ninakushukuru kwa ajili ya baba mdogo na asante kwa ajili ya mchungaji Kimaro. Ninaomba na mimi nisome madigrii mengi kuliko baba mdogo. Na ni mdogo. Nikatoka pale nikasema Mungu wa rehema, hivi hawa watoto wana tabia, ndio role model kwenye familia. Sasa wewe unachukua ile role model yaliyovurugwa ndio unachanganya na watoto wako kila saa. Wewe utakuja kuwa kama babu yako. Babu yako alikuwa na baa ikiisha pombe anahamia baa nyingine, na wewe hivyo hivyo utakuwa unahamia baa moja ikiisha. Yaani ndio watu wa maana hao. Lakini kuna babu mwingine msomi, lecturer wa university, huwezi kumwambia mtoto wako hata siku moja, wewe unaonekana kuwa kama profesa babu yako, baba yako mdogo, babu yako mwingine fulani, baba yako. Hivyo huwezi kumfananisha mtoto kwenye positive way. Why? Ile positive view, huyo mtoto ana damu ya watu waliosoma. Huyo mtoto ana damu ya watu waliofanya biashara wakafanikiwa. Huyo mtoto ana damu ya wachungaji. Huyo mtoto ana damu ya mapadri. Kwa nini usimfananishe na watu wa maana? Ana damu ya wafanyabiashara. Kwa nini haumfananishi na watu wa maana, wanasiasa, mapresidenti huko, umfananishe mtoto wako? Lakini kazi yako ni kumtafutia wale waliopinda. Na ukikosa kwenye familia unatoka, unaenda mtaani. Namuonaga fulani huyo hapo hapo anaendesha mkokoteni eh? Unamuona na fulani huyo ambaye anakunywaga gongo mpaka analala kwenye mitaro eh? Unaonaga na fulani huyo ambaye anatembea barabarani akikota matakataka na kuongea pekee. Utakuja kuwa hivyo. Yaani hivi kweli that is life? Kwa nini kuna watu wangapi mastaa kwenye television? Kuna watu wangapi mastaa wanaojulikana duniani? Kuna watu wangapi wenye sifa nzuri, wenye historia nzuri? Kwa nini usiwe unawafananisha watoto wako na hawa watu? Mpaka unabeba ile roho la ugoro.
Roho la ukorofi na ugoro, kazi yako ni kufananisha vituko tu ndio unavitafuta. No, you have to change your mindset in the name of Jesus. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Hallelujah. Sasa Daudi akasema ni neno gumu. Mimi nataka nikuambie, kuna watu ambao unakazana na maisha hayaendi. Una neno gumu. Una neno gumu. Na pengine ulilisave. Biblia inasema namna gani ya kuescape hilo neno gumu ambalo umewahi kutamkiwa kwenye maisha ya kwako. Daudi anasema, Biblia inasema Daudi akageuka akaongea na mtu mwingine. Ongea vinginevyo. Are we together? Iambie nafsi yako, kama uliambiwa, ulifananishwa na shangazi yako mkorofi, kuanzia leo, sio shangazi yako ambaye hajawahi kuolewa, sio mwenye tabia gani, ukafananishwa ukiwa nyumbani na unaona hilo neno gumu linakufuatilia. Turn around. Badilisha kabisa. Daudi alipomsikia Eliabu, kuna vitu vingine huwezi kusamehe, lakini kuna vitu vingine unaweza kuignore. If you don't forgive, please ignore it. Kama huwezi kusamehe, dharau, puuzia. Na kuna vitu vingine havifai kusamehe hata ukazane namna gani, havifai kusamehe. Yaani hata ukikazana kusamehe, yaani hivyo. Vingine vinauma. Vilimuuma Yesu, vitaacha kukuuma hata wewe. Yesu si alifika mahali akasema, mwana wa Adamu hana budi kwenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake anayemsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake kama asingelizaliwa. Na kweli Yuda alijinyonga. Yuda alijinyonga. Kuna vitu vingine vinauma, havifaagi. Unakazana kusamehe, asubuhi unakuta pabichi. Lakini cha msingi, ignore. If you don't, kama unaona kabisa I will never forgive someone, ignore it. Puuzia, achia hiyo habari. Kwa kama una neno gumu ulilowahi kutamkiwa na Eliabu wa kwenu kwenye familia yenu, na unaona hilo neno linazunguka ndani yako, linasema mabaya katika maisha yako na limekuwekea lockdown, kuna mahali ambako unashindwa kwenda kwa sababu ya hilo neno gumu ambalo unaliona lina kumbukumbu kwenye moyo wako, ninakushauri turn around, geuka kabisa, geuza mtazamo wako, geuza maisha yako kabisa, geuza historia yako. Daudi aligeuka akazungumza na mtu mwingine ambaye ana maneno yanayofaa kwenye maisha ya kwake. Kwa hiyo using'ang'ane na mtu ambaye saa zote anakusemea mabaya na saa zote unataka ujaribu kumdiscipline au kumcorrect au kumsababisha kutamkie mema. No, wanaokusema mabaya wapo, lakini na wanaosema mema. Hivi tunaelewana sawa sawa? Ambatana na wale wanaosema mema kwa ajili yako. Hawa wanaochonga waache waendelee kuchonga, lakini wale wanaosema mema wapo. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Unajua, katika maumivu makubwa makubwa kabisa ya msalabani, Yesu alisema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Kwa hiyo kuna watu unaweza ukafikiri kwamba wanavyozungumza wanakushawishi kana kwamba wanaelewa wanalotenda, lakini Yesu alisimama juu ya mti akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Hawajui walitendalo. Hawajui walitendalo. Sasa usije ukafikiri kwamba kila mtu anayesema au anayetenda jambo kwa ajili yako anajua anachokifanya. No, most of them they don't know. Hawajui. Lakini ukiwaona ni kama wanajua. Kwa hiyo Eliabu alikuwa anazungumza kana kwamba anajua, lakini Daudi akageuka akaangalia pengine kabisa, akasema siwezi kuendelea kumsikiliza Eliabu alafu nipoteze Nafasi yangu na malengo yangu ambayo ninayo katika maisha ya kwangu. Geuza mwelekeo. Haleluya. Geuza mwelekeo kabisa. Kabisa, geuza mwelekeo. Zungumza vinginevyo. Lakini hapa nataka kuangalia hapa juu ya mashaka binafsi kutokana na ngazi ya jamii. Jambo la kwanza nilizungumza from the family, self-doubting from the family. Lakini nazungumza sasa self-doubt from the society, au mashaka binafsi kutokana na ngazi ya jamii na mamlaka inayokuzunguka. Katika huo mlango wa 17 mstari wa 33, naomba utuwekee pale tafadhali. Mwanzo 17:33, Biblia inasema hivi: Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye. Ile ni authority kubwa. Hiyo ni state, ni ikulu, ni rais amesema. Neno la mfalme ni sheria, ni maelekezo, no discussion. Lakini Daudi aliposikia, Sauli akamwambia Daudi, huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye. Daudi amesema nitakwenda, mimi nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli anamwambia huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye. Sasa wapendwa, ukipona kwenye familia, ukumbuke jamii inakusubiri. Na hapa kwenye jamii sasa, hey, hapa ndio pana kachumbari hapa. Yaani hapa kwenye jamii, hapa kwenye jamii unayokutana naye, mtu hakujui, amekutana na wewe mjini, mna wiki mbili, mna mwezi, mna miaka tangu mmekutana, mmefahamiana miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano, miaka 10. Lakini anataka kuonyesha kwamba anakujua kuliko, na anataka pia kupanga na kuamua juu ya maisha yako. Sijui kama amenielewa sawa sawa. Yaani mtu tumekutana mjini, lakini huyo mtu anataka ahamue juu ya maisha yako. Your destiny haihamuli. Daudi amekutana na Sauli once. Sauli anamwambia huwezi wewe kupigana na Mfilisti huyu. Hajui background ya Daudi alitokea wapi. Anamuona pale, anamwambia huwezi. Sasa hapa kwenye society, hapa kwenye jamii, ukipona hapo umemwangusha Goliati. Lakini kwa bahati mbaya walio wengi wamekwamia hapo. Wamekwama hapo kwenye jamii. Ofisini unakutana na bosi ambaye hata kama unazalishia kampuni hataki tu. Hataki utajwe, hataki. Uwezo wako atahangaika kuhakikisha anakukanyaga mpaka, yani mpaka unakuwa tambara bovu hivi. Usiwe na kitu. Na inapokuwa sasa kwa maisha ya Kiafrika, no appreciation. Na hawa wote wametoka kwenye familia. Huyu ana majeraha yake, huku alishaitwa mbwa, ana roho ya mbwa anatembea nayo. Huku yani ana matatizo mengi amesemewa huko alikosemewa. Huyu alishaambiwa ana roho ya uchungu kama mjomba wake. Huyu alishaambiwa utakuwa mchawi kama bibi yako. Wote ashasema maneno, wote mnakutana kwenye ofisi moja sasa hapo. Kwa nataka kuzungumza hapa watu waliokwama kwenye jamii, they are many. Watu walioishia kwenye jamii, yani jamii imekusababisha uwe kama jamii inavyotaka uwe. Society inakufanya uwe hivyo. Yani hivyo. Huyu ukijaribu kwenda anaringa, aendi na sisi.
Mtaa huu kuna mtu mwenye gari yake. Hivi hujawahi kujua kwamba kuna gari ukinunua kwenye mtaa inabidi pia na kuhama huo mtaa uhame? Anaturingia mwenzangu. Sisi tuna special. Tumeona V8. Kaileta mtaani ya kwanza kwenye mtaa huu. Ya kwanza kwenye mtaa huu. Yaani hivyo kila unayekutana naye ya kwanza kwenye mtaa huu tutaona. Gari yenyewe unaijua. Mbona yule tunajua skendo zake? Anatembea na fulani. Mbona mchepuko tunaujua? Hivyo, yani hivyo. Kwa nini wanataka wote, kama ni bajaji, kama ni baifuti, kama ni bodaboda, kama ni special, kama ni sijui kirikuu, sijui kama hivyo. Na vikikosekana vyote kabisa, visipatikane special, isipatikane bodaboda, isipatikane sijui haria, isipatikane sijui gari gani, isipatikane hivi, basi wote ungo. Na hautaki tutakuroga. Hiyo ni jamii. Nilikwenda misioni, nisitaje hilo eneo kijiografia kwa sababu kuna wenyeji wa huko. Kwa heshima tu ya kwako naomba nisitaje manake kwenu. Nikaenda huko nikakuta kwamba ukijenga nyumba ya bati, Mama Mari, unarogwa. Kwa hiyo kijiji kizima kina nyumba za nyasi. Ukithubutu kujenga nyumba ya bati, ukiondoka hapo ukija Dar es Salaam unarudishwa na jeneza. Hawataki. Kwa hiyo inabidi kama ni kwenda kwenu, wakati wa ikitokea ni msiba, unajikaza. Unalala kwenye nyasi au unanunua hema, haya mahema matenti ya watalii wanayotumia, unaondoka nayo. Ukifika unapiga hizo siku mbili zao za msiba, unazika haraka haraka. Hujazoea haya matatizo, lakini usubutu kufanya kitu kama hicho. Gari upaki, ukienda upaki kijiji kingine, wasikione watu wa kijijini kwenu. Ukienda na gari pia hurudi. Hurudi. That is African life. Haya ni maisha ya Kiafrika. Na wanakuangalia tu. Wengine hata hawana uchawi, walishaachana na matunguli, wana jicho tu. Yaani ngoma zisha grade, yani zishaenda mbali. Zikiangalia tu hilo jicho linayeyusha kuliko gesi. Nimemuona. Tumeona wangapi? Kwisha. Ukifika mjini hapo unakutana na barua ya onyo. Hujakaa vizuri, si barua gani? Si hujakaa vizuri na makesi. Si, kisirani cha ajabu. Society, jamii inatengeneza watu wa namna hiyo. Alafu unaenda kwenye kijiji kingine ambacho unakuta hao wana magorofa. Kijiji kingine kuna magorofa, kuna majumba ya thamani, utafikiria ni Masaki imehamia huko kwenye hicho kijiji. Kuna magari yamepaki hapo nje yanatumika wakati wa Christmas na Pasaka peke yake. Wapo. Lakini kote ni Tanzania au kote ni Afrika. Tofauti ya jamii unayokutana nayo. Sasa ni jamii ipi wewe umekutana nayo na imeweza kuchange vipi mindset yako? Imekulazimisha kuishi maisha ya namna gani? Manake ukishinda hapa ndio unaweza ukafikiri kwamba umethubutu kusema nitakwenda. Daudi anasema nitakwenda nipigane na Mfilisti huyu. Sauli, very authoritative person, anasema huwezi kwenda. Nitakwenda mimi kwenye kiwango fulani cha kibiashara. Kuna mwanga mmoja au mchawi mmoja anasema huwezi kwenda. Na wakati mwingine wanaosema huwezi kwenda, wala hawa hawakuzungumza kwa siri. Alimwambia hivi usoni, huwezi kwenda wewe kupigana na Mfilisti huyu. Daudi anasema nitakwenda Nipigane, mimi nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli anasema huwezi kwenda wewe upigane na Mfilisti huyu. Na sababu za msingi zipo. Yeye ni mpiganaji tangu ujana wake, na wewe ni mtoto mdogo. How unawezekana vipi ukaweza kupigana hivyo vita na ukashinda? Mabibi na mabwana, nataka nikuambie ni mambo gani ambayo umekutana nayo katika maisha ya kwako na yakathubutu kabisa na ukathubutu kusikia kutoka ndani ukiambiwa kwamba huwezi kwenda, huwezi kufanya, huwezi kufikiria malengo ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha ya kwako. Sijui ni mambo gani ambayo kimsingi yamekuletea mashaka katika maisha ya kwako, na ni nani Sauli wako? Ni nani Sauli wako? Ni mawazo yako binafsi? Ni nafsi yako wewe mwenyewe? Ni mawazo yako ambayo yanasema na wewe kila mara? Lakini Daudi anazungumza mwenyewe, anamwambia Sauli, umenionea hapa, lakini kabla ya leo mimi ni mchungaji wa kondoo na mbuzi za baba yangu. Akitokea dubu na simba, akichukua hata mbuzi ameshamweka kwenye kinywa chake, mimi huenda nikamshika huyo simba na huyo dubu, nikamchukua yule mwanambuzi kwenye mikono, kwenye kinywa cha mwana simba. Kwa hiyo ikiwa yule Mungu aliyenipigania porini atanipigania na kwa Mfilisti huyu. Oh my God. Oh my God. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Pigie tena Bwana makofi mengi. Hallelujah. Na wapendwa, ninakuomba sana. Sauli alishindwa, jeshi lake lilishindwa, na alikuwa anataka na Daudi naye ashindwe. Uangalie watu ambao wanakushauri, kama wao wameshindwa na watu wengine wakashindwa, wewe sio wa kushindwa kama wengine. Kwa hiyo wasikulazimishe kushindwa kama wao. Na watu wanataka kukuambukiza roho ambayo sio asili yako, usiruhusu hicho kitu. Na mimi nataka nikuambie, usiogope juu ya walioshindwa, kwa sababu hutashindwa kama wao. Wewe utashinda kivyako vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yaani usije ukafika mahali ukaambia, unajua huyu mtu hapa duka hili alishindwa akafunga. Huyu hapa alishindikana ikashindikana. Hata siku moja hiyo haiwezekani. Hata sisi mapadri wanapohamishwa kwenda kwenye parokia mbalimbali, wanaweza kufika kwenye parokia waambia hapa alipita sijui padri gani hakuweza, sijui alipita mchungaji. Alipita yeye, mimi sio kama wale. Lazima kingine kitokee kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina, alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Piga tena makofi yanayoeleweka. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakutangazia kwa neno la Bwana, never doubt yourself in the name of Jesus. Usijionee shaka. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie never doubt yourself. Usijionee shaka. Pale ambako unataka kwenda, just go. My, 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 my. Oh, wako hapo watu wachache wanaonielewa hapa, wanaosema nitakwenda, nitakwenda kwa jina la Yesu Kristo. Huyo Mungu aliyenisaidia zamani atanisaidia na leo. Huyo aliyenitoa kijijini atanitetea hapa Dar es Salaam. Wako hapo watu ambao wananielewa sawa sawa hapa. Ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe, piga tena Yesu asikie. Hey, ninatangaza usijionee shaka. Kwenye hiyo programu ya kujenga usijionee shaka. Kwenye hiyo programu ya biashara usijionee shaka. Kwenye programu ya huduma usijionee shaka. Kwenye maisha usijionee shaka. Wako wapi watu wanaosema sitajionea shaka? Watikise watu wawili watatu, waambie usijionee shaka. Haya ya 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 ya. Hata kama kijijini kwenu wamesema vinginevyo, habari ya kwako ni ya kwako. Oh my God. Asiwepo mtu wa kukubadilisha. Ukweli kukuhusu wewe hakuna mtu yoyote anayeujua. Ukweli kukuhusu wewe unaujua peke yako kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Inua mkono wako mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Asikuambie mtu, wanaosema habari zako hawazijui. Hata kama ni Sauli hazijui, hata kama ni rais hazijui, tunajua habari zako unazijua mwenyewe. Hebu sema, habari zangu nazijua mwenyewe, uwezo wangu naujua mwenyewe. Sihitaji mtu mwingine wa kuniambia, wala sihitaji maelekezo ya mtu mwingine.
Tena maelekezo ya mtu aliyeshindwa. Hey, yeye ameshindwa kumpiga Goliati, anakuja kukueleza. Yaani mtu aliyeshindwa kujenga nyumba ndiye anakuja kukuambia nyumba sio rahisi kujenga, hata sisi tungejengaga. Hey, mwambie wewe niache, ninajua ya kwamba ninaweza kufanya kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Never doubt yourself. Never doubt yourself. Umeanza safari, just go in the name of Jesus. Piga kelele, sema I will go. I will go. No matter the challenge you have, you must go in the name of Jesus. Kwenye nyumba yako lazima uende. Kwenye baraka zako lazima uende. Kwenye huduma yako lazima uende. Kwenye mipango yako lazima uende. Kwenye maono yako lazima uende. Hakuna wa kukuzuia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Haijalishi ana mamlaka kiasi gani. Sauli, yaani Daudi akamsikiliza Sauli akamwambia, nakuheshimu tu Mheshimiwa Rais, nakuheshimu sana Sauli, lakini usiniletee roho la kushindwa liloko ndani yako. Unataka kuniingizia kwa syringe, unataka kuniwekea drip ya kushindwa kwa sababu wewe mwenyewe umeshindwa. No, I will go in the name of Jesus. Wako wapi wanawake na wanaume wachache wanaosema I will go? Kwenye ndoto yako, kwenye maono yako, kwenye dream house yako, kwenye dream car yako, kwenye karama na kipawa, kwenye huduma, watoto wako kusoma, watoto wako kuwa na uwezo, kwenye familia yako, kuondoa umaskini kwenye nyumba yenu kule kijijini. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa, wanaosema I will go, I will go, I will go? Never doubt yourself. Hata kama wengine walishasema huko kwenu haitakaa itokee, wewe utakuwa wa kwanza kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Ayayayayayaya, haleluya! Piga Yesu asikie. You must go. Mwambie jirani yako, you must go. Never doubt yourself. Never doubt yourself. From bitter to better. From bitter to better. You must go in the Mpigie Jehova vigelegele. Hallelujah. Kutoka kwenye huzuni, kutoka kwenye mashaka, from bitter to better, from bitter to better. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Mabibi na mabwana, jamii ukiponyoka kwenye mikono ya jamii, watu wengi wamekwamia hapo kwenye jamii. Yaani maombi yangu hii wiki na Ijumaa ni Mungu akutoe kwenye mikono ya jamii. Jamii. Jamii, yani jamii. Hata walimtaka Yesu wafanane nao. Wayahudi na Mafarisayo na Masadukayo wanataka Yesu ametoka mbinguni, wanataka wafanane naye. Yesu akasema I will go. Hata kama mtanipiga misumari ya nchi sita, lakini I have to change. Lazima nibadilishe ulimwengu na ukomboleo. Alikuta Mafarisayo wanataka wafanane naye. Yesu akasema no, no, siwezi kufanana na Mafarisayo, wala sikuja kwa ajili ya kufanana na Mafarisayo. Na wewe haukutoka mbinguni uje kufanana na watu uliokutana nao hata siku moja. Umetoka Kigoma mwisho wa reli, umetoka Sumbawanga, umetoka Mbeya, unakuja Dar es Salaam, unakutana na mtu mmoja anataka ufanane naye. Hey! Hey! Amekulipia nauli, alikutumia barua ya mwaliko, anakuonyesha njia. Ulipokuwa unashangaa mataa alikuwa na wewe. Hebo, wakazi gani? Wa nini huyo mtu? Ulipokuwa darasani unasoma kwa shida, unaloweka miguu kwenye maji usiku kucha, alikuwa na wewe. Kwenye mashaka ya mitihani na homa ya mitihani alikusaidia kusevu matatizo. Kenjiwi ya mai. Nawe Kerineyo alikuwa na wewe. Kwenye pepa ya profesa mkorofi asiyejua kuandika 100.
Profesa wa supplementary na kudisco mabingwa university, na ukapita mpaka ukapata degree, ulikuwa naye? Umekuja kukutana naye hapo ofisini, mwambie awe na adabu bwana, akupishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hey! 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 Hivi kuna waliovurugwa? Hivi kuna waliovurugwa hapa? Yaani umekutana na huyo mtu ofisini, una cheti chako, anataka ufanane na yeye. Mwambie Sauli ukome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nimekukuta hapa Kariakoo sokoni, hukunipa mtaji, wewe ni jirani yangu, umeniroga, umeshindwa, ushauri wako nimefuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hallelujah! Hallelujah! Yaani mtu unaenda unauza, unaenda China unaomba, unakuja unauza mzigo, unaenda unarudi, alafu anakuja kidogo na speed governor. Watu wana maneno. Umeshasikia watu wanavyosema? Eti wewe Freemason. Maanake unauza sana. Unataka upunguze kuuza? Njoo kwenye madhabahu mwambie Bwana leta, nataka kuuza makontena kwa siku kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Yaani kuna watu ambao wanataka kukufisha, maneno ya kufisha uwezo wako. Don't worry in the name of Jesus. Na usije ukakubali mtu uliyekutana naye. Yaani kwanza nataka nikuulize, unakumbuka ulimuona lini kwanza kwa taarifa yako? Wewe anakuangalia leo kwa sababu una sura. Angekukuta enzi hizo. Angekukuta enzi hizo. Angekuta wengine enzi hizo tumevaa kaptula zimetoboka, utafikiri kama tuna taa za nini? Watu tulikuwa tunavaa kaptula hazina, sio za mkanda kama hizi, ni kaptula zina kamba, zina mpira zinaitwa mfumbadoki. Yaani unajua kunikuta leo nimevaa belt aise, belt ya Ulaya, Marekani kwenyewe Washington DC. Mama Mmari tulikuwa tunapiga kamba ya mgomba hapa. Mkaptula ni oversize, unapiga kamba ya mgomba. Na tunaenda shule na tumefika. Asiwepo mtu wa kukuzuia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Asiwepo Sauli wa kukurudisha nyuma. Wako wapi watu wanaonielewa, wanaosema Sauli hautanirudisha nyuma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai? Yaani enzi hizo hatuna viatu. Shule nzima ina watoto wawili wana makatambuga yale ya matairi ya gari. Saa ya kwenda chooni unaenda kuazima, naomba uniazime niende chooni mara moja, na akupe na asikupe siku nyingine. Uende peke yako. Leo hichi ni cha wapi Mungu wangu? Hii nakumbuka ni ya Washington DC, hii ngoma hii imetoka Marekani. Manake na viatu lazima niulize, hiki cha Uingereza, hiki cha Japani, hiki cha Dubai. Leo oh, hey, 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 hey. Huyo Mungu aliyekutoa mbali, huyo Mungu atakuvusha kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wanaonielewa hivi leo? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Naomba watu waliosomea kijijini wanyoshe mikono hivi. Waliosomea vijijini. Unaenda shule ya msingi, una jembe, una kuni, una kidumu cha maji, una ufagio na nini. Ni raha yenyewe hiyo jamani, kuwepo naona kijiji wenzangu najisikia raha hapa. Yaani hii raha unajua. Ukifika darasani hakuna shule. Unakaguliwa, unapewa vitu, unakaguliwa kila kitu. Mungu akubariki mwanangu. Asante. Chaguo lako, mpigie Bwana makofi mengi. Mungu akubariki sana. Ukifika hapo shuleni umechelewa, bakora, kichurachura, Alafu huingii darasani pamoja na kuwahi na mizigo yote kwa mwalimu. Kama mvua imenyesha kwenda kupanda kwa mwalimu, kwenda kwenye vibarua huko kwa ajili ya shule, elimu ya kujitegemea, siku za kusoma mbili, siku nyingine zote za kazi, na tumetoboza. Halafu kuna mtu yuko ofisini leo, pana kiyoyozi, una cheti cha chuo kikuu, anakubabaisha. Huyo Sauli tangu leo mzarao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako hapo watu wanaonielewa hapa, wanaosema Bwana uso wako uende pamoja nami, asikurudishe nyuma, nenda mbele kwa jina la Yesu. Halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. I know my God who hold my future. Ninamjua Mungu aliyeshikia hatima yangu. Na ninajua Mungu anayeshikia na anayeshikilia hatima za watu. Na ikiwa huyo Mungu anayeshikilia hatima za watu ndiye Mungu tunayemwabudu jioni ya leo, uwe na hakika atakutetea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na usibadilishe maisha wala keria yako wala utashi wako wala maono yako wala uwezo binafsi kwa sababu ya watu uliokutana nao mjini. Haijalishi ni wa cheo kikubwa, huwezi kukutana na mtu akakubabaisha mwenye cheo kuliko Sauli ambaye ni president wa nchi. That is the last position. Hiyo ndio hatua ya mwisho ya cheo kwenye nchi yoyote. Mfalme, last respect hapo. Lakini bado Daudi alipambana na hiyo heshima ya mwisho ya nchi na akashinda. Sasa wewe umekuja kubabaishwa na sekretari wako. Simama. Tuombe ni kuache zako uende usiku huko. Inua mkono wako juu. Nataka kuomba kwa ajili yako na nguvu ya Mungu ikufunike. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao umewaleta katika nyumba hii, na wale wanaoabudu nasi online na wale wanaoabudu nasi kwa njia ya redio. Ninawaombea, ninawafunika damuni mwako. Safari yao ni mbali mno. Mungu, Mungu wa Ibrahim, Mungu, Mungu wa Isaka, Mungu, Mungu wa Yakobo, uliye kwako, uliyeko na utakayekuja. Kuna uwezo mkubwa ndani ya watu hawa. Kuna uwezo mkubwa ndani ya kijana huyu, na uwezo mkubwa ndani ya mama huyu. Kuna uwezo mkubwa sana ndani ya watoto wako hawa, Mfalme. Na umekwama kwenye jamii. Jamii imewazuilia, hawaendi. Wengine wamerogwa, wengine wamefitiniwa, wengine wametengenezewa kashfa, wengine wameharibiwa kisaikolojia. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninamwombea kila mmoja kwa jina la Yesu. Kila neno gumu lililotamkwa juu yake.